Kweli ilikuwa makusudi? Na alikuwa anaenda wapi muda ule? Hivi ni kweli hakuniona?
Unaongelea nini Godfrey?
Utanisaidiaje?
Labda ukiongea na Mheshimiwa Kitinga.
Hapana. Hatunielewa.
Unakunywa maziwa kabla ya kulala?
Nini?
Maziwa sababisha mtoto wangu kuota ndoto mbaya.
Mimi ni mtoto wako sio? Mimi ni mtoto wako wewe? Hivi kweli wewe uko timamu kweli? Hilo ni suluhisho kwako? Kunywa maziwa. Dereva, kumbuka mimi ni mtu mwenye hadhi yangu, damu ya Kitinga mimi. Hivi unafikiri watu watanifikiriaje mimi wakisikia kuwa mtoto wa mheshimiwa mbunge Kitinga anaota ndoto za watu wafu? Magazeti ya udaku akisikia watanimaliza. Una simu? Simu chipu umesajili kampuni gani?
Pamoja communicate.
Pamoja Communication. Na je, umeridhika?
Ndio.
Ndio. Kampuni inahitaji taswira nzuri na sio mkurugenzi mwenda wazimu. Mimi nilinunua kile kiwanja kwa pesa zangu na nilipandisha ile fensi kwa pesa zangu. Sasa mtu kama wewe umekaa kaa tu kama bubu na hauna msaada wote, basi ni bora uondoke. Ondoka.
Ndoto zako zinahusika na mtu maalum?
Nini?
Ulisema kuwa unaota watu wafu.
Nini? Kama sikusema. Nani amekwambia?
Kwani unaongelea nini?
Umemwambia nani?
Unaongelea nini bosi?
Mtu asijue. Mtu.